Muda ni mchache, moja kwa moja kwenye makala yetu ya Longa Longa. Tunaanza na neno mukafaa, tukawa tunawauliza wananchi sehemu mbalimbali maana yake nini? Hem, tusikize.
Mkafaa. Mkafaa ni nini?
Hata hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo sielewi.
Mkafaa ni mtu ambaye kipatia kitu anaanza kutoroka, kianza kununua ng'ombe anaanza kutoroka.
Mkafaa ni tunda. Mkafaa, ai, mkafaa sijui ni nini.
Ni mtu ambaye anaweza faa mtu.
Hiyo Kiswahili iko ngumu. Nyinyi sasa mkivaa kitu mkiwa wengi ndo mkavaa. Mkafaa.
Mkafaa, mkafaa, neno mkafaa, hilo siwezi kujibu bana.
Ni aina ya mti ambao huzaa matunda ya apple.
Watu wakafaa ama
Mkalo shida.
Ile hali ya kufanana.
Mkafanya ni kufanya jambo ambalo litakuwa lenye faida.
Mkafaa naona kama kwa Kitaita tunaweza sema mkaukafani.
Bro, Kiswahili kigumu. Kataa kusoma Kiswahili bwana, inaleta challenge.
Magwiji, mkafaa.
Wamejaribu jaribu sana ila
Wengine anasema hakuna neno kama hili.
Kuna tofauti ya kafa na mkafaa. Kafa ni mtu anayependa kula kwa haraka. Lakini mkafaa ni fedha, takrima au tunu anayopewa mtu juu au ziada ya mshahara wake kutokana na mapato ya kampuni ya mwisho wa mwaka.
Bila shaka.
Kila kampuni ina vipengo vyake ambayo inasema mwaka huu tutazalisha labda milioni 100. Wakizalisha milioni 120, zile 20 wanagawiwa wale wafanyakazi mwisho wa mwaka. So alimradi huo kwa Kiswahili ndio mkafaa, bonus.
Mabosi wanapata kubwa kubwa.
Alafu sisi tutapata
kulingana na kiwango chako cha
haiwa. Bonus.
Kwa wakulima wa majani chai kuna malipo yanayoitwa bonus. No. Hayo malipo hulipwa iwe chai iliuzwa kwa bei ya juu ama ya chini, kwa sababu ni malipo ya mwisho wa mwaka yanayojumlisha majani chai yote ambayo ulipeleka kwenye soko. Kwa hivyo hata kama soko lilikuwa baya, lazima utalipa mkafaa wakulima wa chai, na ndio wakati mwingine unapata wanaleta shida, wanasema hii bonus gani hii?
No.
Lakini ikiwa nzuri wanapata mkafaa mzuri.
Bila shaka mkafaa. Sasa unafahamu kwamba ina maana kwamba bonus kwa lugha ya Kiingereza, malipo ya ziada mbali na ule mshahara ambao mtu anapokea kazini au katika kampuni. Neno lingine, rato.
Rato. Juzi watazamaji mliona kuna kijana wa mtoto aliyegongwa kwa rato kichwani na baadaye hatimaye akafariki. Kile kifaa ambacho ni kama jembe lakini kina ncha nyingi kali zilizopenyeza nje, hicho ndicho kinachoitwa rato. Mara nyingi hukusanya matandazo ya majani shambani au kwenye vitalu kulimia ili kulainisha udongo.
Naam. Naam. Sasa ni kama jembe, maana
ni kama jembe, tuna mpini wa kawaida kama jembe.
Naam.
Tofauti ya jembe na rato ni kwamba rato inakaa kama uma vile.
Naam.
Fork.
Kwa yule ambaye anaweza katatizika, yule ni mwanafunzi katika sentensi, huwezi kusema nipe jembe aina ya rato.
Hapana.
Sema rato
ni rato, ni rato, rato ni rato, sio jembe.
Wake.
Ehe, bila shaka.
Naam.
Naam.
Asante sana. Bila shaka unazidi kufahamishwa mengi tu. Neno lingine la mwisho, sururu.
Mnene kule kwa wanalima na sururu sana.
Watu ambao mashamba yao ni mawe. Ndio unapata kuna ncha mbili. Ambayo mara nyingi hata si ya kulima. Watu ambao wako katika matimbo sana sana, ama hata wale watu ambao huchimba vyoo wanavitumia sana, kwa sababu kile si kifaa cha mkulima wa kupanda, ni mtu ambaye anagonga ardhi ambayo ina mawe mengi, ima atwe kokoto ama mawe.
Lakini kulainisha udongo ikiwa hata ni kama
lakini pia sururu ni kama jembe, kifaa kama jembe chenye ncha mbili. Upande mmoja kina ncha iliyochongoka na upande mwingine ni jembe dogo au kiselema. Ndio.
Asante sana. Haya, tunaingia katika sehemu ya nipe nikupe. Munene ananiahidi kwamba leo ni kibarua.
Acha tu.
Yuko na dada nasikia anaitwa Ann kutoka Mombasa kama sikukosea.
Ann.
Yes.
Hujambo?
Sijambo.
Umesikia bonus twaita nini?
Ha?
Mkafaa.
Mm.
Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na a mbili pale mwisho. Kama mkafaa.
Ka.
Aha, pa.
Ha?
Ka.
Fa.
Butwa.
Zuba.
Jukwaa.
Balaa.
Pumbaa.
Ba. Aidha liwe la pombe ama la njaa.
Sema makaa.
Atakaenda nawe amekutwaa.
Kwa kukufunza Kiswahili tunakufaa.
Ukikimbia sana kwenye mawe utajikwaa.
Kitambaa.
Nikishindwa nitazubaa. Mombasa nasikia muondolewa jaa.
Da.
Na kisha jioni twala dagaa.
Nimelemewa.
Haya, waamkue wako jamaa.
Umetumia neno kichaa pia. Asante sana Ann, shukrani sana kwa kutazama pamoja na wengine. Bila shaka kwa sababu ya muda tunakwenda mbio mbio. Hivi sasa tunataka kumkaribisha Ustadh Nuhu Bakari kwa